Hello guy, mambo vipi? Natumai uko salama, mimi pia niko salama kabisa. Karibu tena katika channel ya Maya, na kama we ni mgeni hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe ili uweze kupata mafunzo yangu mengine kuhusiana na urembo, elimu maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo nipo katika somo zuri kabisa kuhusiana na tiba asilia ambapo tutazungumzia namna gani ya kuweza kufungua hedhi yako iliyofunga kwa muda mrefu, lakini pia kuhusiana na matatizo yote ya uzazi, mchango na kadhalika kwa kutumia tiba asili ambazo hazina madhara. Kabla sijaenda kueleza, endapo utapenda video yangu, usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi. Pia usiache kucomment kuhusiana na kile ambacho utakuwa umejifunza. Na leo tiba yangu ni hii hapa, ambapo huu ni mti wa mwembe na haya ni magome yake. Magome ya mti wa mwembe kama unavyoona hapa ndiyo tiba yangu ya siku ya leo, ambapo nitaenda kukuelekeza jinsi gani utakavyoweza kufungua hedhi yako iliyofunga kwa muda mrefu, lakini pia kama una matatizo ya uzazi, mchango na kuweza kuzibua kabisa mirija ya uzazi, lakini pia kwa wale ambao wana tatizo la kutopata mtoto wa muda mrefu, pia ukitumia dawa hii utafanikiwa na mambo yatakuwa mazuri. Sasa nitaenda kukuelekeza jinsi gani utakavyoweza kutumia dawa hii ili kuweza kutibu ama kuondoa tatizo ambalo nimelitaja hapo awali. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uende kwenye mti wa mwembe. Nadhani mnajua jamani, mti wa mwembe ni mti wa aina gani. Mti wa mwembe ni tunda ambalo linatoa matunda ya maembe. Sasa ule mti wa mwembe unatakiwa uchonge magome yake kama haya kwangu niliochonga yakiwa mabichi, lakini kwa sasa yamekauka. Na wakati dawa hii unaiandaa, haitakiwi magome yale yawe mabichi, unatakiwa uyaanike kidogo juani yakauke, kama yalivyo ya kwangu yameshakauka kabisa vizuri. Kwa hiyo haya ni magome ya mti wa mwembe. Kwa utakachokifanya, utachukua magome yako kama haya ya kwangu niliochukua hapa. Ni kiasi fulani tu ambapo ukijaza katika kiganja chako kama hivi, yatakuwa yanaenea katika kiganja chako kimoja kama haya ya kwangu hapa nilipojaza magome ya mti wa mwembe. Kwa hiyo utatafuta magome, utatafuta mengi, lakini katika tiba utaanza kutumia kipimo chetu kitakuwa ni kama hivi. Kwa utakapochukua magome ya mti wa mwembe, utakuja kuyatumia kama ifuatavyo. Baada ya kuyachanja vizuri na yakakauka, kisha umeyaosha vizuri na ukayaanika kwa siku moja mpaka mbili, kama jua litakuwa linatoka vizuri, basi itakuwa imekwisha nyauka vizuri kabisa. Na baada ya kufanya hivyo, utapima katika kiganja chako cha mkono kama hiki cha kwangu nilivyosema hapo mwanzo, utachemsha katika maji lita 1. Utayaacha yachemke vizuri kabisa, na baada ya kuchemka hayo yatapungua hadi kufikia kama kiasi cha nusu lita ama robo tatu yake. Baada ya kufanya hivyo, robo tatu ya lita 1. Baada ya kufanya hivyo, utaacha dawa yako kwa kuichuja vizuri. Ukishaichuja utaiacha ipoe, itakuwa na vuguvugu, si kwamba itapoa baridi kabisa, hapana, itakuwa na vuguvugu. Basi utachukua kikombe kidogo cha chai, utakunywa asubuhi, mchana na jioni, na kesho yake utachemsha tena hivi, utatumia asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3. Utakuwa ukichemsha huo mchanganyiko wako. Kwa mpaka hapo utakuwa umefanikisha dawa yako kwa ajili ya kuzibua ama kufungua hedhi iliyofunga muda mrefu. Lakini pia kama una matatizo ya uzazi kuhusiana na chango la kina mama, lakini pia kama unahitaji kupata mtoto na haujapata mtoto kwa muda mrefu, ukitumia dawa hii itakusaidia sana na itakupa manufaa ambayo ni makubwa mno. Huu ni mti wa mwembe, na mti wa mwembe unasifika sana katika kutibu magonjwa mbalimbali, lakini pia huondoa nuksi, hurekebisha mambo na kuweka mambo yakawa mazuri. Nitafundisha tena katika video zangu zijazo jinsi gani utakavyoweza kuondoa nuksi, kurekebisha mambo yako kwa kutumia mti wa mwembe. Usisahau kusubscribe katika channel ya Maya, lakini pia usiache kuweka like, ukashare na ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza.
Na nawapenda sana, nikutakie siku njema.